E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC raundi ya kwanza ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo. Mchezo huu ukichezwa katika uwanja wa Manungu uliopo mkoani Morogoro, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-2 mbele ya Mtibwa Sugar. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo nchini Tanzania umeweza kufurahia matokeo ya leo, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie katika mchezo huu ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha. Tuambie hapo eneo la comment, ni nani ameweza kukukosha katika mchezo huu mkubwa wa mzunguko wa kwanza kwa mnyama Simba Sports Club. Ifahamike klabu ya soka ya Simba walikuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 5 kupitia kwa Jean Othos Baleke akipokea pasi safi iliyopigwa na Kibu Dennis. Lakini Willy Essomba Onana, mchezaji mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, naye pia katika dakika ya 8 akaweza kufungua akaunti ya magoli ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Willy Essomba Onana aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili katika dakika ya 8. Lakini kabla ya kwenda mapumziko dakika 20, Mateo Anthony akaweza kuiadhibu klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa uzembe wa beki Che Malone Fondoh. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Mateo Anthony akaweza kuiadhibu klabu ya soka ya Simba Sports Club. Haikumchukua muda mrefu kwa sababu mbele ya dakika 2 tu, dakika 22, Mateo Anthony tena akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Lakini kabla ya kwenda mapumziko half time, kupitia kwa mchezaji Fabrice Luamba Ngoma akaweza kufungua akaunti yake ya magoli ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo Jean Othos Baleke aliweza kupiga kisho safi, kisha Fabrice Luamba Ngoma akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la tatu. Lakini katika kipindi cha pili tunamshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama dakika 80 kupitia kwa mchezaji Luis Jose Miquissone akipiga cross safi, basi mwamba Clatous Chota Chama akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao, na bao hili kwa upande mwingine likaweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-2 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Mara baada ya mchezo huu kumalizika, klabu ya soka ya Simba kwa sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mchezo mmoja. Mchezo huu basi wameweza kushinda wakifunga magoli 4 huku wao wakiruhusu magoli mawili. Kwa hiyo goal difference ni magoli 2 na anayeongoza ligi ni Azam ambaye ana magoli 4. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa wapo katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya hili kutokea, kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara ameweza kuibua maneno mazito kuhusiana na Simba kuweza kushinda na kukaa katika nafasi ya pili. Manara anasemaje? Manara anasema hivi: Makolo na washauri mpige picha msimamo wa ligi kuu ya NBC, mtakuja kunishukuru baadaye. Tambeni kwa ushindi wa leo, maana mwanaume akicheza habari yenu itakuwa imeisha. Makolo wa Hedi. Huyo ni Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba kwa sasa mashabiki wa Simba waweze kuscreenshot msimamo wa ligi kuu ya NBC, kwa sababu pale ambapo Yanga atakapocheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, basi moja kwa moja watakwenda kupaa kileleni. Kwa hiyo ni muda wa Simba kutamba, kwa sababu bado Yanga hajacheza. Lakini kupitia afisa habari wa kikosi cha Wekundu Msimbazi ndugu Ahmed Ali kwa upande wake ameweza kujinasibu kwa ushindi huu ambao Simba wameweza kuupata. Ahmed Ali anasema hivi: Asante Mungu, ushindi wa kwanza, kazi ndiyo imeanza. Huyo ni Ahmed Ali akimaanisha kwamba wamepata ushindi wa kwanza wakiwa ugenini na kazi kwa mnyama Simba ndiyo imeanza, kwa sababu kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kwa hiki ambacho amekizungumza ndugu Haji Sunday Manara, shuka eneo la comment hapo ukamjibu. Asante, bye bye.